Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Mwijaku.
Yep. DC, msemaji wa Instagram.
Harmonize bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza tu kupost hapa video. Hebu tuiangalie hapo.
Yep.
Hey, what's good, my people? This is Konde Boy from the most expensive gang, Konde Gang for everybody. I'm super excited to tell you that naenda kufungua channel yangu kwenye seek.com, official Konde Boy and Konde Gang channel on seek.com. So utakutana vitu tofauti tofauti, dramas, reality shows. The OUS tour will be live on seek.com. So all you have to do is nenda sasa hivi follow Seek and go to www.seek.com. Kisha umefollow. So you can be the first. Napofungua tu official channel yangu and channel ya Konde Gang, the all content wa kwanza kuona. So this is Konde Boy. It's all about Seek Day. For now, nenda katazama virtual concert, Harmonize live and concert all the way from Tanzania. Massive event, go and have fun, babe. This is Konde Boy. We out set Village, babe.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia hiyo video, Mwijaku bwana yeye amependa maisha ya pale jinsi alivyo
Anavyoishi mwamba.
anavyoishi mwamba.
Yuko vizuri sana. Siku hizi Harmonize
Kwa hiyo hii nyumba Harmonize hajapanga.
hajapanga kulingana na maelezo ya wale tunasema kwamba wasemaji wa Konde Gang.
Sio msemaji, hata yeye mwenyewe alishaga sema sijapanga.
Sijapanga ya. Sijapanga, hii nyumba ni ya kwangu.
Kusema hii nyumba ni ya kwangu, ila alisema sijapanga.
Kwa maana yake si ni akanunua ikawa ni ya kwake. Kwa sivyo official ni ya kwake na hajapanga.
Sasa hii inakuwaje hiyo ndugu yangu?
Ni hatari sana.
Hiyo aliyepanga amebaki Mondi tu bwana.
Mondi ndo kapanga.
Mondi anadai la kiwanja.
Sasa lakini wanadanganyaga
Na Mondi anadai nyumba yangu imekamilika 90%. Lakini manager akaja akasema
ndo amenunua kiwanja.
Chawa anasema ile nyumba imeshajengwa iko baharini.
Ile nyumba na mtu kuja msanii mwingine kuja kujenga nyumba kama ile itakaribu miaka 60, 40.
Ni miaka 40. Sasa Chawa amejuaje?
Nani sasa?
Yaani nyumba yenyewe haijaonekana taramani.
Na hapo inakuwa ni kazi.
Alafu mtu
Alafu kwamba eti nyumba imeshakamilika, alafu boss manager anasema kwamba ndo kachukua, kwa sababu pale anapoishi kuna mwambia sisi tunaleta magari panakuwa pana banana.
unajua mimi kitu kimoja
Mtu anakuja mgeni anapaki gari nje, kwa hiyo ikabidi achukue eneo kubwa, ndo kasi kachukua kiwanja. Hajaanza hata kujenga, kwa ndo kiwanja kwanza.
Kwa hiyo sasa sijui nilikuwa nataka niongee nini bwana, nimesahau.
Ila ana nyumba, anazo nyingi, zile nyingi ambazo kuna wapangaji nyingi sana, dawa nyingi sana, kwa sababu ukiachia watu wanasemaga machawa, yule nani yule yani Gizaga Kitale akasema kwamba mimi kikweli mkimwongelea Nasibu na Alikiba ni watu ambao mimi nawafahamu.
Ila na nyumba za kupangisha zile. Nyumba 10 na ngapi anasema?
Ana nyumba zaidi ya 10. Yaani kina Alikiba na Diamond wana nyumba zaidi, yani mmoja mmoja yeye, kila mtu ana nyumba zaidi ya 10 10.
Wote wawili.
Kwa hiyo maana yake yeye anafahamu.
Na kumbe hata Alikiba kana moto.
Yeah, lakini ni wale ambao watu wapo kimya. Nasema kwa swala la nyumba mimi Nasibu kupanga pange au Alikiba si kusema, lakini wale watu wana nyumba zaidi ya 10 ambao anazifahamu yeye. Kwa hiyo unaona sasa ni watu ambao wapo da kitambo wanakuwa nafahamu mjengo nani wewe Alikiba bana. Sasa wewe. Kwa hiyo wanadai wana nyumba wale washikaji, na sio kwamba wanavyofikiria watu kwamba hawana nyumba, wako vizuri.
Sasa Mwijaku yeye akapenda tu maisha ya Harmonize bwana, hapa nyumbani kwake, na tunaona anamiliki baskeli, magari ya kifahari, nyumba kali. Akaja Mwijaku akasema kwamba sasa sema, tuacheni utani jamani, Harmonize anaishi maisha jamani, ha! Expensive life. Natamani siku moja niishi kama yeye.
Maisha ya gharama, maisha ghali sana. Ni hatari sana kiukweli.
Alafu Harmonize akaja akasema, God is good brother.
Mungu ni mwema, utafanikisha, utaishi kama mimi.
One day
Kwa hiyo manake Harmonize anajua sana anaishi maisha expensive, ndio maana anasema kwamba Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema.
yeah.
Hatari sana.
Sasa Tanzania mwanangu kuchukua
Alafu unajua Harmonize, tukienda kwenye swala la wasanii tena wanaishi maisha ya kuonyesha kwamba wana pesa, Harmonize anaingia namba 1. Yaani Diamond hata kama anamzidi pesa, lakini huyu jamaa yani maisha anayoishi yale yale, yani yale ya kuonyesha kwamba ana pesa, yuko vizuri. Yaani maluxury yale nyumbani pale anaendesha mara mabasket anacheza, yani kidoni zaidi Kimarekani, yuko vizuri.
Au sasa kwamba umeiga hiyo baskeli brother Harmonize.
Mwingine sasa kwamba mbona umewahi kucomment, mlikuwa pamoja nini?
Wapi tena?
Yaani kwamba Harmonize mbona post haina hata sekunde yeye kasha comment.
Harmonize, okay. Yakasha comments, manake mlikuwa pap amesha turn on notification.
Sasa kwamba tunakupenda sana sisi mafansi. Anasema mimi kama mimi afadhali nife kwa ajili yako. Mwingine anasema kwamba we love you and we appreciate you, lakini tuoneshe kamrembo ketu. Mwingine anasema kwamba Harmonize, wewe ulisema mwezi wa 8 unatua Marekani, mbona hujaenda? Gesi huna una force kujamba. Gesi huna una force kujamba.
Tayarisha.
Tayarisha wewe. Kwa sababu kwamba unajua sana kaka, Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia zaidi ili uendelee kutuburudisha Watanzania na dunia kwa ujumla. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka kusema umekoswa mpira na baskeli kwako Mwijaku?
Na ni Mwijaku ndo maisha ya gari ambayo unaongelea.
Ndio maisha gari ambayo unaongelea.
Kama utafuta tu kibaskeli hicho na mpira wa basket ndio vimekosekana.
Sasa kwamba kaka, na kuona serikali kuu ya umbea, kwamba kaka na kuona serikali kuu ya umbea, big up sana Mwijaku. Kwa sababu kwamba Harmonize, mnapanga baada ya muda mnashindwa kulipa kodi, inatangazwa inapangishwa, unaaibika kisa maisha ya mtandaoni na mashindano.
Kama sio nyumba ya kwako inakuwa ni kazi sana, kwa sababu mwaka jojo upangaji hakunaga mwenye pesa. Mtu aliyepanga ikifikia point unakuta umebanana nani kodi ndio imeisha. Unajikuta unaanza kuweweseka, sasa kodi imeisha, si nifanyeje hapa ndugu zangu, yani Mungu nimebana hapa na mwenye nyumba hapa ni ndio sielewi nifanye nianzie wapi, unaona. Kwa hiyo inabidi sometime ndo wasanii mnashauriwa mjenge nyumba zenu.
Na yule mtu mmoja anasema kwamba alikuwa ni nani huyu, sijui kuna hip hop hapa hivi. Mwana hip hop chipukizi anasema kwamba unakuta msanii anakula raha mwaka mmoja, anateseka miaka 10.
Yeah. Ndio hivyo yani, unajua anaonyesha maisha luxury.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba wasanii wenyewe wanajijua, si watu wa kujua kesho yao.
Maisha yao. Yani anakuwa anafikiria tu hapa kwamba leo mimi nafanya hiki, kesho nafanya hivi, yani anakuwa anafikiria tu maisha yale ya muda mfupi sana. Na haangalii mbele itakuwaje. Ni hatari sana.
Au mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba utaua watu kura, kwamba utaua watu kule brother. Kwa sababu kwamba sana Konde Gang tuoneshe love. Kwa sababu kwamba wewe ni hasidi Mwijaku. Anasema kijiko Mungu atakushinda. Sijui ana maana gani. Mwingine anasema kwamba Harmonize ndio kazi iliyobaki hiyo, Njomba Nchumali. Mtoto wa kike anakupita mwaka mmoja tu kwenye mziki.
Ambaye ni Zuchu sasa.
Ambaye ni Zuchu, au sio? Kwamba kazi yake sasa hivi Njomba Nchumali imebaki tu
Kucheza cheza pale kwake nini, maisha ni anavyoishi, lakini kwenye mziki
kuonesha mambo. Kwa sababu kwamba Harmonize, Mungu azidi kukubariki sana Harmonize, my best artist boy. Unasema kwamba kwamba jinga kumbe unawapa hela mwenyewe, una hela ili mradi wakupe sifa. Anasema mpumbavu kweli wewe na mashavu yako kama mimba ya panya, kwenda kule kazi kuiga. So huyu hapa anadai kwamba
nani anawapa kina hela kina Mwijaku wamsifie.
anawapa hela kina Mwijaku amsifie. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe ndio unayemharibu Harmonize, unampaisha sana level ambazo hajafikia. Hata utumie uchawi wa kwetu Uvinza huwezi mfikia Nasibu Diamond Platnumz. Alionekana ni nyota tangu ngoma la Kamwambie mpaka leo hiyo nyota haijawahi kuzima, ni moto wa kuotea mbali. Na endapo Mondi akifa leo, mziki ndo basi tena kimataifa, maana wote wanajitutumua sababu Mondi anawaburuza. Sasa kwamba na wewe unadanganyika sana Harmonize na huyo Mwijaku wako mzee huyo siku kwamba mzee huyo siku usipompa hela ndo atakayekuwa kwanza kabisa kusema hukuwa na maisha, ila kwa jinsi ulivyo na Diamond mpaka hapo ulipofikia ni kweli kabisa, God is good. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.